Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. La kwanza kabisa natambua hadhirina wote kwa daraja zao, ala rasihim Sheikh wangu Sheikh Isa Uthman Baruti hafidhahullah wa atala Allahu baqaahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikiunga hapo kwa Mwalimu Jumaa kwamba si kama tunavyomfikiri, ni zaidi ya kila utakavyokuwa unamfikiri. Kwa sababu moja ya ajabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amekubalika na anakubalika na atakubalika mpaka mwisho wa ulimwengu, na katika marhala zake zote na nafasi zake zote hakuna ambayo haina ajabu. Ukimtazama Mtume upande wa ilmu utaona hakuna mtu wa ajabu katika ilmu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio yeye mwenyewe anasema katika hadithi ambayo imo katika Sahihi Muslim, inna Allaha zawa liya al-ardha faraaitu mashariqaha wa magharibaha, hakika Mwenyezi Mungu alinikunjia, alinikusanyia dunia yote, ardhi yote. Ukisema dunia maana yake unamdogosha mtu, bali ni ardhi yote. Basi nikaiona mashariki ya ardhi na magharibi yake. Ukisema ardhi yote ni tofauti na mitazamo ya wasomi wa ulimwengu kuhusiana na swala la ardhi. Sisi Waislamu kwa mujibu wa Mtume Muhammad ambaye mwenyewe amesema akaiona ardhi yote, na kwa mujibu wa Qur'an ni kwamba ardhi ni tabaka saba, na hii ardhi ya juu ambayo tunaoishi ndio tabaka ya mwanzo katika ardhi, na hii ndio inaosoma mpaka mtu anafikia hatua ya kuwa ni mtaalamu wa masala yaliyokuwemo chini ya ardhi, ni ardhi hii. Lakini ipo ardhi ya pili, ardhi ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mpaka unafika mahala panapoitwa Sijini. Na katika kila ardhi kuna viumbe wake. Ardhi ya tano ndipo kulipowekwa mawe ambayo atakaotumika kuunguzia watu katika moto wa Jahannam, ile waquduha nnasu walhijara, basi ni tabaka ya tano. Wa baina kulli ardhin wa ila allati taliha masiratu 500 am,
Swaleni Mtume Muhammad.
na kati ya kila ardhi na ile inayoiandamia ni mwendo wa miaka 500. Mwendo wa miaka 500 wa kitu gani? Chochote chenye kasi kubwa kuliko vyote katika dunia ndio kipimo chake, na hakuna chenye kasi katika hii dunia kuliko mwangaza. Huu mwangaza wa sekunde moja unatembea kilomita zaidi ya milioni 300 kwa sekunde moja. Sasa Mtume Muhammad yote haya anasema kaona kwamba inna Allaha zawali al-ardha faraaitu mashariqaha wa magharibaha, Mwenyezi Mungu amewahi kunikusanyia hii ardhi nikaona mashariki yake na magharibi yake. Ni upana wa Mtume kuhusu ilmu.
Kwa sababu hizi elimu kuna njia nyingi za kupatia ilmu, na njia zote Mtume zimetumika kumsomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja ya njia ni observation. Observation ndio hii ya kuona. Sasa anaonyeshwa wazi wazi. Baada ya kuonyeshwa ardhi, alipelekwa mbinguni Mtume, akaona mazingira ya mbinguni, akaona ambao mwanadamu mwingine haoni. Kwa hiyo tunapoambiwa Mtume Muhammad si kama unavyomfikiri, mtazame upande wa ilmu Mtume sallallahu alaihi wasallam watosheleza ule upande wa ilmu ya Mtume Muhammad si kama mtu mwingine. Ilmu yake Mtume ikawa yeye ndio ilmu kubwa ya kusomwa, hata katika faraja kubwa na fadhila kubwa ya Mtume akafanywa pia asijue kusoma wala kuandika, kwa sababu yeye kaizidi ilmu. Sisi twasoma, nitoa hoja pale katika msikiti wa Mtoro kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kutojua kusoma na kuandika si udhaifu, kwa sababu twasoma ili tuhifadhi, ili ni kumbukumbu, kuhifadhi yale ambayo tuliyoyajua yasije yakatoka. Sima kutiba qarra wa ma hufidha farra, kilichoandikwa chakaa chaendelea kukaa milele, lakini kilichohifadhiwa kichwani kitaondoka. Mtume Muhammad, umuhimu yeye wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima kile alichokijua akiandike, hakuwepo kwa Mtume, kwa sababu yeye alikuwa hana tabia ya kusahau. Sanukuriuka fala tansa, tutakusomesha wewe hutosahau. Huyo ambaye hasahau hana umuhimu sasa kujua kufanyaje. Kuandika kwake si muhimu, isipokuwa muhimu ni watu wamwandike Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikazizidi ilmu, mtu ambaye kaona maeneo yote ya ardhi, akaona maeneo yote ya mbingu, kisha anaambiwa sanukuriuka fala tansa,
Nuru Muhammad.
tutakusomesha wewe hutosahau. Sasa ni moja ya tabia ya Mtume. Unajua wasomi wa sasa wote wasomi wana tabu kubwa ya msomi ni kusahau, ndivyo sivyo? Vitu ambavyo ulivisoma zamani huwezi kuvidhibiti vyote, lazima uwe umeandika ili urejee. Mtume Muhammad alichosomeshwa kaahidiwa na Mwenyezi Mungu hatosahau milele. Kwa hiyo ukimpima Mtume upande wa ilmu hakuna mfano wake. Ndio maana Alphonse de Montaigne akimzungumza Mtume Muhammad, Mfaransa yule, alihoji kwamba who could dare to compare any greatest man in modern history with Muhammad? Nani anaweza akathubutu kumlinganisha mtu yoyote mkubwa katika hii historia ya dunia? Watu waliopita katika historia ya dunia ni wengi mno. Sasa mwanafalsafa huyu alipomsoma Mtume Muhammad alilazimika muandike makala ndefu. Mimi nimechukua kipande kidogo tu kile kwamba who could dare to compare any greatest man in modern history with Muhammad. Nani anaweza akathubutu kujaribu kumlinganisha mtu yoyote mkubwa katika historia ya huu ulimwengu kumlinganisha na Mtume Muhammad? Wana historia hawa lazima wajue kusoma na kuandika ndio wapate elimu. Mtume marhala hiyo kaishinda, na ingekuwa wewe kusoma kwako ni kwa kujua kusoma, usomi wako ni kwa kujua kusoma na kuandika, na Mtume Muhammad elimu yake ni kwa kujua kusoma na kuandika, basi ingekuwa ya Mtume kajua kama nilivyojua. Lazima kuwe na upekee.
Upekee kuonyesha kwamba huyu ana daraja maalumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata yale ambayo ni yetu yakafanywa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayafanani naye. Hata namna ya kusoma kwetu si kama alivyosomeshwa Mtume Muhammad. Sisi tutakwenda kufanya hizo observations kwenye mbuga za wanyama, ndivyo sivyo? Mtume yeye pale pale alipokaa kaonyeshwa ardhi yote, hamna haja ya kwenda sijui Ngorongoro, sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi. Lakini bali kwa rifaa yake akapelekwa safari na utalii ambao hawezi akaenda mwanadamu yoyote hata akatamani. Ehe, huo utalii wenyewe ni nini? Si kusema utalii bado mtume utambakisha kwenye hadhi yake, utakuwa kumempunguza. Lakini safari ya kiilmu kupelekwa mbinguni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni safari ya ilmu. Ndio maana Bibi Aisha alipotamani kumuuliza Mtume na akamuuliza kuhusu aya ile inayosema auha ila abdihi ma auha. Hapa ndipo Bibi Aisha akamuuliza Mtume, kitu gani amekufunulia Mola wako? Akasema, ya Aisha, aturidina an ta'lami ma lam ya'lam Jibrilun wala Mikailun wala malakun mursal. Bibi Aisha alimuuliza kuhusu aya hii, auha ila abdihi ma auha. Lakini jawabu la Mtume, wataka Aisha kujua kile ambacho hajawahi kujua Jibril wala Mikail wala malaika yoyote aliyepelekwa na Allah subhanahu. Wewe Aisha utakujua? Jawabu ni kwamba safari ile ya Mtume Muhammad ilimfanya awe wa pekee katika elimu. Ndio natija yake, watu wa mantiki mko hapa. Natija ni kwamba safari ile ya mbinguni kwa Mtume Muhammad ikamfanya hakuna kiumbe, si Jibrili wala Mikaili wala malaika yoyote aliyemshinda Mtume kiilmu. Ndio maana anamuuliza, anamwambia Aisha, aturidina an ta'lami ma lam ya'lam Jibril wala ma lam ya'lam Jibril wala Mikail wala malakun mursal. Mbona unataka kujua kitu ambacho hata Jibrili mwenyewe hajajua, wala Mikail wala malaika yote aliyetumwa? Ni kwamba Mtume alifika mahala ikawa kwamba yeye kiilmu ni zaidi. Kwa hiyo tunapoambiwa na Mwalimu Jumaa hapa kwamba Mtume tusimtafakari hivi hivi, hata hiyo Qur'ani ambayo ni kitabu chake Mwenyezi Mungu akaweka upekee mkubwa. Kuna kitu katika ulimwengu huu wa kisayansi wanakiita hypertensive retinopathy. Hypertensive retinopathy ni mahusiano yaliyokuwemo kati ya upofu na moyo. Moyo wa mwanadamu ni moja ya sababu kubwa sana ya mtu kupata upofu. Kupata matatizo ya moyo yanaathirika macho. Ukisoma kitu kinachoitwa hypertensive retinopathy utajua hilo. Qur'ani inasemaje? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Hapo Qur'ani yaonyesha hypertensive retinopathy. Mambo yalivyo, kinachopofuka si macho bali ni moyo ambao uko kwenye sudur, kwenye vifua. Majazul mursal, alaka yake ni mujawara, kwamba mahala ambapo moyo unakaa ni sehemu ambayo ni karibu na kifua. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Kama mambo alivyo, kinachopofoka si macho bali ni moyo. Matatizo yanaanzia kwenye moyo, ndivyo tunavyoambiwa na Qur'an.
Qur'ani ambayo kapewa Mtume Muhammad. Kwa hii tu kupewa Qur'ani Mtume kitaaluma hawezi kufanana na binadamu yoyote. Sasa hakuna kitabu ambacho kina taaluma za ajabu kama nini? Qur'an. Mwaka 1907, wengine wakisema 1906, Martin Flack Mwingereza na mwenzake anaitwa Askey waligundua kitu, waligundua kwamba ndani ya moyo kuna ufunguo. Nilizungumza hivi kwenye bustani la Mtoto. Kuna ufunguo ambao ule ufunguo ndio unaofanya moyo uweze kufanya kazi zake. Ule ufunguo kama haupo, ni kama vile una kufuli la moyo, mbadala wake kikiharibika, ni vinyamanyama tu fulani hivi viko juu ya moyo, vile vikiharibika vile ndio mtu anawekewa kibetri cha moyo. Anatembea na kibetri eh? Ni kwamba ile inaitwa sinoatrial node mwenyewe amegundua mwaka 1907, lakini katika Qur'an Mwenyezi Mungu ameitumia sinoatrial node kuwa ni hoja wale ambao hawazingatii Qur'ani. Afala yatadabbaruna alqur'ana ama ala qulubin aqfaluha, mbona hawaizingatii watu hii Qur'ani? Si tahadhari hiyo, sio kwamba watu waizingatie sana hii Qur'an. Au juu ya moyo pana makufuli yake, ni kwamba kama pana kufuli, maanake ile ufunguo wa moyo haufanyi kazi, umefungwa, sivyo? Na hii ala, ukisoma Kaukabu Satii ya Imamu Suyuti ile ambayo inazungumzia hizi hurufi na kadhalika, kitabu kizuri cha beti moja, maana ala ni fauka, kwamba ina maana ya fauka moja kwa moja, eh? Kwamba au juu ya moyo pana makufuli yake. Na Mtume Muhammad katika hadithi anasema juu ya moyo kuna kufuli, eh? Kwa wale ambao hawazingatii sheria za Allah, ni kwamba ni kukusudia kwamba au ule ufunguo wa moyo haufanyi kazi. Sasa kama unafanya kazi, lazima mtu awe na tadabbur. Kwa sababu moja ya kazi kubwa ya moyo ni kufahamu mambo kwa undani wake, na hiyo ndio tafakuhu, eh? Ile Qur'an, lahum qulubun la yafqahuna biha, umetafsiri tofauti kati ya alfiqhu na alfahamu ni kwamba alfiqhu inapelekea katika fahamu ya ndani zaidi. Kwa moja ya sehemu Qur'ani ikatumia neno hilo hilo, afala yatadabbarun, asemaje? Lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo hawafahamu hizo nyoyo. Kwa maana Qur'an inatuambia kwamba moyo ndio kituo kikubwa cha fahamu kwa mwanadamu kuliko hata kiungo kingine chochote. Dhana hii ilikuwa ukizungumza miaka ya 80 kwa watu wa sayansi walikuwa wanakutukana, lakini tangu miaka ya 95, 90 na ngapi imezoeleka. Sasa hivi imezoeleka kwamba moyo, imegundulika kwamba ndani ya moyo kuna kijiubongo, little brain, imegundulika 1992, Qur'an karne ya 7. Yote haya ni Mtume Muhammad, upana wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe imefahamika kwamba moyo ndio the greatest intelligence center, kwamba ndio kituo kikubwa cha fahamu ya mwanadamu kipo kwenye moyo. Hata ubongo hauwezi ukafanya kazi vizuri kama moyo, fahamu ya moyo ina matatizo, na ndio sababu kwamba mtu anapata matatizo ya macho, ambayo macho ni sehemu ya fahamu ya mwanadamu, ni katika zile hawasi hamsa, macho yako sivyo. Kwa hiyo nilikuwa naunga mkono tu mimi darsa ya Sheikh Jumaa kwamba Mtume Muhammad tusimtafakari kama mtu wa kawaida kawaida hivi, ni vizuri sana tumzingatie. Sasa nini wito? Wito kwa hadhirina wote, sisi Waislamu wenyewe.
Tusidharau Qur'ani wala tusimdharau Mtume Muhammad. Tuna tabia ya kuona hiyo sayansi ndio ya maana kuliko Qur'ani. Kizungu ni kitu cha maana kuliko Qur'ani. Hapana, ukivisoma hivi vitu vyote viwili ndio unapata kujua kwamba kumbe hawa watu wa sayansi hao wanadaiwa sehemu kubwa sana na Qur'ani. Kuna mambo ambayo hawajajua huku kwenye Qur'ani tayari yashazungumzwa. Kwa mfano huku asema kawaki sayari hizi ziko 9, nadhani sasa ni 8 wasomi. Kuna moja ambayo imepotea. Sisi tuliposomeshwa shuleni zilikuwa ni 9, lakini kwenye Uislamu ni 12. Hizi kawakib ni 12. Kwa kwenye elimu ya Kiislamu tunadai ngapi? Tukirudisha huko kwa 9 tunadai ngapi? 3. Kwa hiyo kuna ardhi sio hii tu, ziko 7. Tabaka za mbingu ni kweli, kuna tabaka za anga na tabaka za mbingu. Tabaka za anga ziko 7 kisayansi na Qur'ani ziko 7 kweli, lakini tabaka za mbingu, kwenye mbingu lazima uje kusoma huku. Hakuna sayansi itakayogundua habari za mbingu, hakuna. Hii ni hakika 100%, hakuna. Kwa sababu ili ugundue, ndio maana alienda kule ni mwenyewe Mtume Muhammad. Kwa nini aende? Atusomeshe yaliokuwepo, kwa sababu ulimwengu wetu huku hakuna atakayefika daraja ya elimu hiyo. Kwa sababu ni masafa ambayo hakuna chombo ambacho kinaweza ikafika kwenye mbingu. Ama hizi anga hizi, anga hii ni sawa, na hata hizo anga zenyewe hawamalizi. Huwezi kufika anga ambayo iko sayari ya nini ile unaita Jupiter, Pluto, huwezi kufika anga yake, ni anga ya juu, na hapo bado hujafika kwenye kitu kinachoitwa mbingu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Muhimu wazazi, elimu ya dini ni muhimu. Moja umuhimu, inakusaidia kujua kwa wanaosoma pia na shule kwamba wapi huku ni parekebishwe. Wallahi, chombo cha kurekebisha ni elimu ya Kiislamu. Elimu ya Kiislamu. Mimi nahusika sana, nafanya sana hizi tafiti hizi za kitaaluma za huku na huku. Nimeona kwamba elimu ya Kiislamu inahitajika sana kurekebisha baadhi ya mafahimu katika taaluma hizi. Tulimepiga kelele sana kwamba mwanadamu kutokana na nyani kwa miaka mingi, ndivyo sivyo? Bahati nzuri, alhamdulillah, na mwaka jana ujuzi Wizara ya Elimu imeondoa mtaalamu, imeondoa kadhia ile kwamba mwanadamu asili yake ni nyani, si nini nini. Mwanadamu wakiondoa pia tuambie mwanadamu asili yake ni udongo, na watafika lazima wafike kwamba mwanadamu asili yake ni udongo. Ndio maana mpaka leo ndugu yangu unakula udongo, lakini kwa njia ya heshima. Kila ugali unakula udongo, lakini kwa njia ya heshima. Sawa ile embe kunywa juisi si heshima tu, Mungu amekuheshimu, lakini ile embe asili yake si ardhi. Bila ardhi kulikuwa na embe. Kwa hiyo udongo tu ule, virutubisho vyote vilivyokuwepo kwenye ardhi utaviona baadhi yake viko kwenye maharage, viko kwenye wali, viko kwenye kadha, viko kwenye kadha. Kwa ni njia tu ile ya kuheshimiwa mwanadamu asili udongo kama mnyoo. Kwa hiyo wito wa tatu kwa wazazi ni kwamba elimu ya madrasa ndio masdari ya maadili mema, na sasa hivi mtihani mkubwa uliokuwepo ni maadili. Maadili yani yameharibika kiasi ya kwamba kuna mambo machafu yanaonekana kama halali. Wakati fulani ilikuwa tukizungumza habari ya wanaume kuwa mashoga, wewe mwenyewe unazungumza unaona haya, lakini sasa hivi ni jambo kama vile ukizungumza unaonekana ndio sio mtu wa maana, kwa sababu kapitwa na wakati ule, zungumza vitu gani vya kizamani, maana jambo ambalo lakaribia kuwa Halali tena maeneo mengi huku katika nchi yetu. Mungu aepushe sana mtihani mkubwa. Solution, dawa kubwa ya jambo hilo ni watu kushikamana na zile elimu za madrasa, watu wapate hofu ya Mungu, kujua hii ni dhambi, itapunguza hilo jambo. Lakini hivi ambavyo nilikuwa Limbeni wiki iliyopita, bahati nzuri mkuu wa mkoa alipokea vizuri ile speech niliyosema. Nikamwomba sana kwamba, na naomba hapa kwa sababu najua mambo yanaenda mbali, serikali wakisikia wasikie vizuri kwamba waruhusu watoto muda wa shule ukishaisha vizuri warudi mapema ili wapate kusomeshwa dini. Kwa kutosoma dini hapa, kizazi kitakachopatikana baadaye ni mtihani. Walimu wanapata tabu, anamvizia mtoto saa 4 saa 3 usiku akitoka shule kachoka, kwa nini amsomeshe tena dini? Inakuwa mtihani. Matokeo yake watoto wengi hawasomi dini. Kwa serikali, kama mwaisikia hii habari, ni kwamba kwa kutosomeshwa watoto dini ni bomu kubwa ambalo litalipukia taifa hili. Rushwa itakuja kuwa halali, sababu huku sisi madrasa tunafundishwa laana Allahu arrashi walmurtash, huku ni laana rushwa. Mtu ambaye anaijua laana rushwa, rushwa haitoenea. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kwa hiyo muhimu wa madrasa na wazazi, ili madrasa ziendelee, hawa walimu washikwe vizuri. Mwalimu ndio master. Mwalimu akifurahi, mtoto wako atasoma vizuri. Na wazazi wengi wana kawaida sasa nikisoma madrasa baadaye ndo anakuwa nani? Sitakuwa mtu wa kisawasawa mwenye adabu nzuri. Ngoja nikupeni kisa wapi kilinitokea mimi. Nililetewa jambo na wazazi wawili, sitowataja majina kwa sababu ni wakubwa kidogo, walikuwa katika nchi yetu wakati uliopita, nyakati zilizopita. Wamekuja na kijana wao. Yule kijana hakusoma kabisa dini tangu nasari, ni boarding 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 mpaka kaenda Uingereza huko kasoma, kapata masta yake uchumi vizuri na nani. Sasa yule alikuja na mwenzake kutoka Uingereza, mwanamume amekaa, baada ya wiki 3 ameita mkutano wa ndugu jamaa na nini. Sasa bana, nataka niwatambulishe mgeni wangu, sababu siku za kuondoka zimekaribia. Jambo zuri, wakafanya sherehe, wamekula wameshiba. Anamwintroduce sasa, jamani, mimi moja bahati kubwa ndio ipata, pamoja na kusoma na nini, lakini nimepata mume, nimeolewa. Mwanamume. Sasa ngoja nikuulize swali, huyu ni mtoto wako, tafakari, ni mwanao huyu, ana taaluma nzuri kwenye sekula, lakini ndo kaolewa kwa sababu dini hakuna. Wale wazazi niliwauliza, maanake walikuwa na masikitiko makubwa sana. Uliza, kwani huyu kasoma dini? Akasema hata kidogo, situkuwa busy bwana, amekuwa mfanyakazi Umoja wa Mataifa, mzee huko alikuwa hivi hivi. Hawana muda na watoto wa kusoma dini. Sasa hilo ni bomu, likikulipukia hasara yake ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu atukinge. Niombe radhi, mwenyewe nilipanga nizungumze dakika chache tu, lakini mimi ni mwongeaji sana, najua karaha ya maneno yakiwa mengi, ndio maana nasema naomba radhi. Mwenyezi Mungu awabarikie, azidi kuibariki hadhara hii na atubariki Waislamu wote, aibariki nchi yetu hii na ambariki rais wetu, amjalie kheri na amani na salama, na nchi izidi kuwa katika hali ya amani na salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.